Ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii na kisha gusa alama ya kengele, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Mautundu Online na hautopitwa na habari zetu za ukweli na uhakika zinazotrendi katika mitandao ya kijamii na mataifa mbalimbali. Sakata la Kelvin Sowax pamoja na LULU Diva tunaweza kusema kwa sasa hivi limeweza kufika mbali, na hata tumeweza kuona baadhi ya moment mbalimbali ambazo zinakuwa zikiendelea katika mitandao ya kijamii ambazo watu wengi wameshare katika mitandao ya kijamii na kuonyesha ni jinsi gani LULU Diva aliweza kutelekezwa hotelini huko Dubai na Kelvin Sowax, na baadaye hata Kelvin Sowax aliweza kushare picha yao waliweza kupiga kwa pamoja na kuandika ujumbe mrefu ambao ujumbe huu unaonekana ni kwa ajili ya LULU Diva ambaye ni mpenzi wake ambaye anasadikika kwa sasa hivi wapo wote katika mahusiano. Kelvin Sowax aliposti huu ujumbe na kuandika kwamba huyu mwanamke ni mwanamke anayependa pesa na anaweza kutembea na hata na chizi kwa kupenda kwake pesa na uzuri wake unamfanya aweze kuwa kipofu katika mahusiano yake. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Kelvin Sowax na aliweza kuudedicate moja kwa moja kwa huyu mpenzi wake na kusema kwamba hiyo ni moja kati ya sababu ambayo ilimfanya aweze kuleft katika maeneo waliokuwepo kwa pamoja, yani hapo Dubai hotelini walipokuwa ameenda kama vacation. LULU Diva aliweza kuachwa mwenyewe, na baadaye baada ya kuona hii posti LULU Diva aliingia katika ukurasa wake wa Snapchat na kureply kwamba hajatelekezwa na mpenzi wake, na ameweka wazi na kusema kwamba tuhuma zinazoendelea katika mitandao ya kijamii kwamba yeye ameweza kutelekezwa hotelini na mpenzi wake, hizo vitu ni vitu vya uongo, na ameweka wazi na kusema kwamba mahusiano yake kati yake na Kelvin Sowax ambaye ni ex wa Hamisa Mobetto, watu wengi wanamfikiria vibaya na kusema kwamba ameweza kutembea na ex wa rafiki yake, na ni kwa nini ameweza kufanya hivyo. Yeye ameweza kuweka wazi na kusema kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo hakutegemea na hakutarajia. Ndiyo maana hata mahusiano haya yaliweza kuwa ni mahusiano ambayo aliyatarajia yangeweza kuwa mahusiano ambayo yana furaha kwa upande wake na hata kwa huyo mpenzi wake wa sasa hivi. Ila kitendo hiki cha watu kusambaza taarifa za uongo katika mitandao ya kijamii kwamba yeye ameweza kutelekezwa katika hoteli na mpenzi wake, kitendo hiki kimeweza kumchukiza na hata kwenda kureply katika ukurasa wake wa Snapchat na kuandika huo ujumbe aliouandika na kuonyesha ni jinsi gani amechukizwa na kitendo hiki. Tuachie maoni yako ndani ya comment section.